Na Gachagua.
Nakumbushwa na dadangu mpenzi wa maua kwamba pale nitumie Kiswahili, na kwa sababu na mimi Mungu amenibariki na Kiswahili ambacho niliweza kukifunza kwa miaka kadhaa katika shule za upili, nakubali ombi langu dada yangu, nitakitumia Kiswahili ili kwamba William Ruto alipo atuelewe, tena atuelewe kinagaubaga kwa uwazi, kwamba usichoke ukituletea Kithure Kindiki. Sisi tulitaka Rachel, hatukutaka Lea. Kindiki ni mzuri na ni wetu, jinsi Lea alivyokuwa dadake Rachel, lakini sisi hatukutaka Lea, tulitaka Rachel, na Rachel wetu ni Rigathi. Sasa nasikia ati umeteua mawaziri, ati mmoja anaitwa Mutahi Kagwe kutoka Nyeri, ati Lee Kinyanjui kutoka kule Nakuru, ati na Kabogo William kutoka Kiambu. William Ruto rais wetu, wale ni Lea, sisi tulitaka Rachel. Hata ukaleta wangapi, hata 100, wale watakuwa Lea. Wetu sisi tuliyempenda na tuliyemfanyia kazi miaka 7 ni Rachel, na ndiye huyu anayekaa hapa. Kwa hivyo usichoke na mlima ushakutoka, ushaenda, umeenda, umeenda. Na kwa hiyo mimi nimezungumza tukiwa na naibu wa rais kule Shamata siku ya Jumamosi, na nikasema inatufanya tujiulize maswali. Kwa nini kila tukipata rais kutoka bonde la Ufa ananyanyasa watu, anaua uchumi wa kitaifa na analeta mipango mingine ambayo haieleweki? Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka kule katika bonde la Ufa, please, when the president is condoning abductions, hadi watoto wetu wanatekwa nyara, na nyinyi pia viongozi wa mkoa wa bonde la Ufa, Rift Valley, mjitokeze mlaani vitendo vile, kwa sababu mtafanya wananchi wajiulize, je, ni shida gani mko nayo kama watu wa bonde la Ufa? Kwa nini kila tukipata kiongozi kutoka bonde la Ufa nchi inalia? Kwa nini? Na kwa hivyo tunataka tuseme vijana wetu ambao wametekwa nyara, Rais uliahidi mkiwa na Raila Amolo Odinga, ukaahidi kwamba vijana wale wataachiliwa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, for once keep your promise. Wale vijana hawajaachiliwa, na ni vibaya kuteka vijana nyara. Rais, kuweka ahadi hiyo haihitaji pesa zozote. Kwa hivyo hutasema kuna pesa. Tafadhali, kwa sababu wewe ni mzazi, wacha hawa watoto ikifikia jioni, kwa sababu uko na nguvu, waachiliwe, wajiunge na familia zao, kama vile utakavyofurahia mwaka mpya na familia yako. Na kwa hivyo tunakuomba tafadhali. Rais alitaka kusema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua mlimtuma nyumbani, ako nyumbani. Lakini
kuna pahali umeguza na umenifurahisha kwa sababu umenikumbusha. Kuna hii maneno ya impeachment ambaye the deputy speaker wa National Assembly Boss Shollei yeye mwenyewe alijitoanisha na akatoanisha bosi yake. Akasema, Your Excellency, kazi yangu ni ya kutenda venye umesema. Ukisema tufukushe Gachagua, Gachagua tunafukusha na anaenda mara moja. Mlimsikia au ni mimi nimesema? Mlimsikia na mkamuona na akasema hivyo. Na nikaona the facial expression kwa uso wa president. Hakufurahia kwa sababu the deputy speaker let the cat out of the bag without knowing. At Your Excellency, I do as you say. Ukisema niongee dakika moja, nitafanya hivyo. Ulisema tufukuze Gachagua, tulifanya hivyo mara moja.
Kwa hivyo mumeona ni nani alisema Gachagua awe impeached? Na ndio tunaongea ukweli, tunaonekana kama tunanena maneno ambao haiko. Our deputy president and the deputy to the whole republic, because he was voted everywhere, all the corners of this republic. Hakuna makosa alikuwa nayo ambayo mtu mwingine hajawahi kuwa nayo. If we say we are clean, we have fallen short of the glory of God. Hata hawa mabishop unaona na wachungaji, that is what we say. Ndio tu tunasema wameenda kama hawajajua dhambi. Aliambiwa he's tribal. Wacha niulize His Excellency the President William Samoei Ruto. Wakati wa Christmas, Your Excellency, ulienda Sugoi ukapeana sikukuu na bagi kubwa imeandikwa president. Wewe ni president wa Sugoi peke yake. Nani alikuambia umekuwa tribal? Nani alimwambia amekuwa tribal? Nani alimwambia amekuwa tribal? Si angetupatia sisi sote? Kwa sababu he's our president. So Riggy G akiongea ya mlima na afanye kitu ya mlima, kwa nini anaambiwa yeye ni tribal? Kwani president juzi tu Christmas hii alienda Sugoi akapeana sikukuu na bagi zimeandikwa president. Nani alimwambia yeye ni tribal? Kwa sababu kila mtu ako na kwao nyumbani. Na kitu moja ilifanya waseme Gachagua aende ni hiyo ya kuambia yeye ni tribal. Si ndio hiyo? So tunataka kusema ukitaka mambo mazuri yako isemwe, bas fanya mambo mazuri. Kwa hivyo Your Excellency, bado tunaendelea kukuambia hawa watoto wote ambao wamekuwa abducted, can they be released with immediate effect? Kama ni mtoto wako angekuwa abducted, Your Excellency, ukipeana hiyo sikukuu ungeweza, ukijua kuna mtoto wako ambaye haezi kula Christmas na wale wengine. Kama kuna kitu wamesema ni ile wanaona na ile wanasikia, si ndio hiyo? Ukifanya mazuri watu wanaongea mazuri. Ukiongea kitu ambayo inafinya au ufanye kitu inafinya wale wengine, wataongea na wataongea mpaka on behalf of their parents. Kwa hivyo hao watoto hakuna hatia wako nayo, na kama kunayo basi wapewe kazi, watoke kwa kazi ya kufanya katuni. Magetige gucora cartoon au wawache blogging, kwa sababu they will be very busy. Lakini kama hawana kazi na tunafanya maneno ambayo inawafanya wachore cartoon, si watafanya na waige ile tu tunawaonyesha? So Your Excellency, kuna wazazi wanakulilia. Wewe ulituambia wewe ni mcha Mungu. Mungu wako ameenda wapi? Hakuambii. Kuna wazazi wanalia, wanataka watoto wao nyumbani. Sasa Wamaua ako in bad books ati kwa sababu napelekana na Riggy G. Riggy G si mtu, si ni mtoto wetu wa mlima, si ni baba yetu, si ni kiongozi yetu? Ni wapi ametuelekeza baya? Lakini sasa Wamaua kwa serikali hayuko kwa good record. Kama hiyo good record ndio itatupeleka mbinguni, wache tukae hapa duniani na Gachagua.